Yetu pia ya www.kbc.co.ke. Mtazamaji, zaidi ya wanafunzi 200 wa shule ya msingi ya Musoma huko Bunyala katika kaunti ya Busia hawajarejea shuleni kutokana na mafuriko ambayo yamekumba eneo hilo na kusababisha barabara kutopitika. Kulingana na wasimamizi wa shule hiyo, baadhi ya madarasa yamesombwa na maji, hali ambayo imeathiri masomo.
Hii ndiyo hali halisi katika kaunti ndogo ya Funyula. Nyumba zimesombwa na maji. Nyuso za watoto hawa zikikupa taswira kamili. Matumaini yao ya kupata elimu ili kuwa na maisha bora ya baadaye yakididimia. Eneo hilo limekuwa likikumbwa na mafuriko kwa muda mrefu. Wanafunzi hao wakiongozwa na Marcus Meja wamesema wanakumbwa na changamoto nyingi na masomo yamekuwa balaa kwao, kwani wanalazimika kutumia mashua moja kwenda shuleni.
Ni hii maji tu, tunataka serikali tusaidie, kama walimu wanachelewa kufika darasani, umbu pia wanafundisha, umbu zinauma, tunataka net, tunataka kuishi shuleni, kwenda nyumbani, kama nyumbani kwetu pia kuna maji.
Tunateseka, maji yanajaa ndipo yanaongezeka, na hata mvua kama leo, kama hatuna net, mbu zinatuma kwa klasi, hakuna stima, tunateseka.
Kuhusu masomo ya chekechea, hakuna wanafunzi ambao wamefika shuleni, kwani wazazi wanahofia kuwapeleka watoto wao kwa sababu ya hali hii.
Watoto wa chekechea hawajai ingia kwa shule hii. Tumekuwa tukiingia tunakaa, hatujai funza kwa sababu hatuna watoto wa kufunza. Watoto hawa wazazi wamesema hawawezi ingia kwa hii shule kwa sababu kuna maji, watoto watagonjeka.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Musoma Humphreys Ouma amesema nyumba zao na madarasa zimesombwa na maji.
Kwenda kurudi, kwenda kurudi. Ingekuwa vizuri tukipata msaada wa feeding program, lunch program kwa hawa watoto ili wakule tu hapa na wakae hapa na waende nyumbani jioni, ili inaweza kuwasaidia watu because hata mazingira ambao wanatoka hapo ama boma ambako hakuna mtu mwenye anaenda shambani.
Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Machakos wametahadharishwa kuhusu uwezekano wa kutokea kwa mafuriko na maporomoko ya udongo kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika sehemu hiyo.
Wanaishi kwa areas ambazo ziko na possibility ya kuwe na landslides ama mudslides ambazo tuliweza kupata 2019 during the October, November, December rain. Tunawaomba muweze kutoka hizo area muende on higher areas.
Mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu huko Machakos, Susan Sili, alisema mito katika sehemu hiyo imefurika, hali ambayo ni tishio kwa wakazi na watoto wanaoenda shule.
Ukiwa na shida yoyote, tafadhali usisite, tupigie simu ama tufikie. Tutaweza kushirikiana pamoja na Department ya Disaster ya Machakos County tuweze kuona vile tutakusaidia.
Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.